Huo ni muonekano wa soko la Machinga la Ukwaju lililopo eneo la Igoma Kata ya Kishiri jijini Mwanza baada ya kuungua na kuteketea lote kwa moto. Inadaiwa soko hilo limeanza kuteketea leo Septemba 23 mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi, huku chanzo cha moto ikidaiwa imetokana na vijana ambao walikuwa wakirina asali kwenye moja ya banda lililokuwa na nyuki. Mwenyekiti wa mtaa wa Mbugani Kata ya Kishiri jijini humo Ally Shija akizungumzia tukio hilo amesema zaidi ya vibanda 3,000 vimeungua katika soko hilo.
Gari lilichelewa kidogo kufika, lakini tunashukuru gari lingine liliendelea kufika, wananchi waliendelea kushirikiana katika kuzuia moto huu, lakini kwa bahati mbaya vibanda vyote zaidi ya 3,000 vimeteketea kwa moto. Ila tunachomshukuru Mungu hakuna mwananchi yoyote ambaye ameumia, isipokuwa ni mali za wafanyabiashara wa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo ndio ambazo zimeteketea hapa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuiomba serikali waweze kuwatazama wafanyabiashara ambao wamepata hasara katika soko hili. Hii ni ajali kama ajali zingine, lakini kimsingi wamekatika mitaji wa machinga na wafanyabiashara wote. Tunaomba angalau waweze kusaidiwa, kama itawezekana wapate kurudishiwa mitaji yao, itapendeza zaidi. Lakini pia eneo hili sasa ijengwe soko la kisasa ambalo litaweza kutusaidia kuendelea wafanyabiashara sasa kuendelea kurelax maeneo haya.
Akizungumza mara baada ya kujionea hali halisi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi, mbali na kuwapa pole wahanga, pia amedai mabanda yaliyoungua yalikuwa yametelekezwa na wafanyabiashara ambao wamerudi katika maeneo yao ya mwanzo walioondolewa.
Nimekuja kuwapeni pole baadhi ya wafanyabiashara waliojenga vibanda na baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wakifanyia biashara hapa, na kwa bahati mbaya baadhi ya vibanda vyao vimeunguliwa na moto. Kwa hiyo nimekuja kuwapa pole kama kiongozi wenu wa serikali kwa sababu ni ajali. Ambacho nataka niwatie moyo ni kwamba wale wanaohusika kupitia kwa mwenyekiti kwamba soko hili tuliliweka kwa nia njema kabisa kwa ajili ya kuwaondoa wafanyabiashara waliokuwa barabarani waje kwenye hili soko. Na kwa mujibu wa orodha yetu tulipanga wafanyabiashara wasiopungua 2005 ndio tuliowaleta hapa. Lakini wote ni mashahidi, kadri siku zilikuwa zikienda walikuwa wakiondoka, si ndio? Baadhi yao wanarudi barabarani na baadhi yao kurudi yale maeneo yao ya zamani. Kwa hiyo mpaka sasa kwa mujibu wa maelezo tuliopata na wale tuliowasajili kwenye daftari la wafanyabiashara mpaka leo ninavyoongea sasa wanakadiriwa kuwa wafanyabiashara 70. Kwa hiyo utaona wafanyabiashara wengi walishaondoka katika hili eneo. Kwa hiyo mabanda yaliyoungua kwa kiwango kikubwa ni yale mabanda ambayo wenyewe waliyajenga na wakaondoka kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini mabanda yaliyoungua hapa leo ni yapo hayana biashara yote na hayatumiki, na mabanda yaliyoungua kwa kiwango kikubwa ni yale mabanda ambayo yapo lakini hamna biashara. Bado watu wetu wanaendelea na upelelezi, jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la zimamoto wanaendelea na upelelezi kujua chanzo cha moto, lakini viashiria vinaonyesha kwamba pale palikuwa na vibanda, na kwa sababu hamna watu hamna nini, nyuki walitengeneza vibanda. Kwa hiyo vimekaa muda mrefu na moto tunauona umeanzia pale. Kwa hiyo bado tunafanya uchunguzi kuona pengine kuna mtu alikuwa analina nyuki ndio imesababisha, kwa sababu mahala mwanzo, kwa sababu hakuna waya huku, hakuna chochote, hakuna mahala kusema labda kuna majani, hakuna mahala kuonyesha labda mtu alikatiza, kwa sababu unaona kuna tuta, tunajenga barabara. Lakini moto na hasa ulioungua zaidi ni pale kwenye vibanda vile ambako palikuwa na vibanda kama 6 ambao vilikuwa vina nyuki. Kwa hiyo bado watu wapelelezi wanaendelea, taarifa itatoka baadaye kujua chanzo cha moto ni nini. Lakini naomba muepuke wale wachochezi wanapita huku kuleta upotoshaji kwamba kwa kuwa tunajenga barabara ya lami pengine sisi tumechoma ili tufanye vitu vya maana au tuweke sheria au kitu gani. Wapo watu wa namna hiyo. Simeshawasikia? Si wamefanya nini ili waweke vitu vyao? Naomba msiwasikilize. Hao ni sawa sawa huko kwenye maji unaoga, akija mwenda wazimu mfukuzi. Sisi hapa hayo akisema mjue ndiye aliyechoma, naomba mnipe jina lake. Mkimsikia anayesema vitu hivi, huyo ndio kachoma. Kwa sababu sasa anakuja kujifanya yeye ndio mwema kwenu. Alikuwa wapi? Soko letu halina watu hili. Soko limekaa halina watu hapa, mbona hakuja kufanya biashara? Leo ndiye anajikimbiza hapa, anakuja kuleta maneno mengi. Naomba kwa sababu kipindi kama hiki watu wasiotakia mema watu, wasiotakia mema serikali, wasiotakia mema jamii, ndio wa kipindi cha kujipenyeza na kuleta makucha yake.
Naye mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula amewatoa hofu wafanyabiashara waliounguliwa vibanda na kudai kuwa serikali baada ya kubaini chanzo cha tukio hilo na kufanya tathmini wataona namna ya kuwasaidia.
Kuwatoa hofu kwamba kila mfanyabiashara aliyeko hapa anafahamika kwa jina, kwa namba na kwa namba ya kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo niwatoe hofu kwa hilo kwamba hakuna mtu kama kuna haki yake imepotea hapa Itapotea. Kwa hiyo serikali italichukulia na italiangalia kwa uzito, na sisi kama wawakilishi wenu, meya amekuwepo hapa, diwani wamekuwepo hapa, tutasimamia kuhakikisha yale mazungumzo baada ya kazi zote zitakazokuwa zimefanyika hapa, kujua chanzo cha moto kimesababishwa na nini, tatizo liko wapi, lakini tathmini angalau kwa kuongea na kila mmoja ambaye alikuwepo hapa. Baada ya hapo sasa tutaamua nini cha kufanya kwa wale watu walioathirika, lakini kwa sasa ni vigumu kusema.
Naye mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula amewatoa hofu wafanyabiashara waliounguliwa vibanda na kudai kuwa serikali baada ya kubaini chanzo cha tukio hilo na kufanya tathmini wataona namna ya kuwasaidia. Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesimulia namna tukio hilo lilivyotokea, huku wakitaja nyuki kuwa sababu.
Mimi nikasema kwamba kwa wale mashuhuda waliokuwepo awali kabisa nikawa ni mimi, kwa sababu mimi nilikuwa natoka huku Nyamongo nasogea hapo Igoma. Nilikuwa nimepita njia yangu ya juu upande wa kuna banda na nyuki la asali iko pale pembeni. Kwa kuna vijana wamekaa kaa hapo wanakula maasali. Baada ya kufika pale kavi wakawa wamevuka mto wamekimbia upande wa pili. Unaona? Sijui aliniogopa sikujua nini, lakini niliposogea tena hivi mbe chini kidogo kaona amerudi kwa lile banda. Baadaye kuja kufika pale chini nikaona tena moshi unatokea huku juu. Watu wakawa wanasema kwamba huenda hayo vijana waliokuwa hapa walikuwa na hapa asali kwa lile banda, hata moto kwa mashine wakaamua kukimbia.
Huu moto kwa kifupi, kwa maelezo ya watu waliokuwepo majirani, kwamba kulikuwa kuna nyuki humu ndani, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kama kuwafukuza, ndio ikawa imetokea wimbi kama hili. Inavyosadikika ndio hivyo kwamba walikuwa wanajaribu kuwafukuza kwa njia ya moto. Kwa hiyo ndio hivyo kilichotokea, limetupatia hasara. Kwa hiyo labda niombe kwa serikali kama ikiwezekana watuboreshee mazingira, tuendelee na utafutaji wetu wa siku zote.
Sisi tunaiomba tu serikali, sababu sasa hivi tumeshaathirika humu watu, tulikuwa tuna mabanda yetu hapa na tuliyajenga kwa gharama kubwa. Serikali tuangalie na sisi kwamba hili linatusaidiaje kupitia hii changamoto iliyojitokeza. Yaani mpaka sasa hivi mimi nimepata hasara karibia milioni 1.5 kuanzia kulijenga banda, kwa sababu banda langu lilikuwa ni la chakula.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.